Mimi namkubali sana Mohamed Hussein. Na pia mbali na uwezo wake namkubali pia kwa sababu ile nafasi alionayo kaishikilia muda mrefu, kwa hiyo ana kitu na naamini bado ana muda wa kucheza. Sema yani kwenye eneo la uongozi mi kidogo, kwenye uongozi kidogo kuna jambo kwangu. Kwa hiyo kwenye uongozi aongeze kidogo toughness kwenye maamuzi ya marefa, wakati mwingine refa anapitiwa, unajua haya mambo yapo. Yes, kwa hiyo kidogo unamquestion, mpe logic. Ah, kwa nini usifanye hivi? Unaharibu mpira, unajua eh? Lakini sasa isiwe kipole sana ukaa kinyonge. Ah, hapana, kwa sababu angalia kwa mfano Waarabu wale kwao vile ambavyo unakuwa hawaelewi. Hasi tusifanye fujo, peleka logic. Ah, unafanyaje sasa, inakuwaje?
Mkajadiliane.
Mkajadiliane, lakini usikae tu yani unaona kabisa Mohamed Hussein hata alisema Miraji juzi kwamba ukimwona Mohamed Hussein amenyoosha mabega ujue yani kashachoka.
Anaiomba.
Kwa kidogo aongeze ile toughness. Kwa hiyo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein hapo katikati, Che Malone Fondoh, Hamza, afu jamaa yake Karabosha mwa.
Ananiambia alikuwa anaelea hivi.
Anakwambia anakaba ametanua mikono. Safi sana.
Bado mmoja hujamtaja.
Ah, hawezi kumwacha, hawezi kumwacha najua.
Safi sana.
Bwana.
Yaani kile kikosi mimi kinanifurahisha kiukweli. Panda hapo juu, kutana na Kagoma ise. Bwana sio mchezo. Ah, yule yuko vizuri sana. Ya, I say yuko vizuri. Yaani inabidi niongee hata kwa upole. I say yule mtoto yuko vizuri. I say kama kuna sajili tumefanya ya ndani ambayo of course mimi sikuwa na doubt tangu tumemsajili kabla hajacheza. Nilimwambia huyu kwamba bwana Kagoma bonge moja la addition sisi tumekuwa. Kwa sababu nilikuwa namuona mimi kipindi yuko Singida kule alivyokuwa. Alafu Mavambo.
Ah, ungeacha hii ningeshangaa.
Deborah Fernandez.
Ah?
Yaani ukiacha ningekuloga, ningekutoa kwenye mtandao.
Bwana Deborah ni
Alafu sasa cha hatari zaidi ni kwamba ni mdogo.
Mdogo miaka 23 nilikuwa naambiwa.
I say mimi naona challenge kweli kwa Simba kwa sababu unajua anaonekana. Mimi naamini, nilimwambia. Naamini kipindi kile Waarabu walikuja wakamchukua Chama na Miquissone. Sio kwa sababu walitaka kuwatumia. Ile ilikuwa tactic ya kutupunguza sisi nguvu. Kwa hiyo kwa Mavambo naona kama vile tuna challenge kubwa sana Simba kwa sababu yani itabidi tutafute namna incentives za kuwaweka wale kwetu. Unajua huu mpira wanafanya biashara wale. Akija wewe unamlipa milioni 10, mtu kaja na milioni 50, ataumia kichwa sana. Anaweza akakubali kwako kwa sababu anakubali Simba, lakini ataumia yani. Sasa unajua ndo wakati wangu mimi wakufaje? Wakuwa kwa nini nijibane? Unanielewa? Kwa hiyo yani bwana, of course naamini Simba timu kubwa na makombe tutapata. Kwa hiyo naamini hela itaingia kwa sababu ya kwenye makombe huku. Tutakuwa tutumie sana akili management ile kuangalia namna ya kuwatunza wachezaji wetu. Kuna vitu vingine vidogo sana vya human resource, Abdalla anaelewa. Kuna wa incentivize tu wale wana hizi zile incentives zinawavutia na hapa nyumbani, unajua hapa nyumbani. Kwa hiyo of course Mavambo juzi akaingizwa ngoma akaupiga mwingi sana, yani nilifurahi sana. Alafu kuna alafu Fabrice, alafu kuna Okejepha. Vizuri sana.
Bwana jamaa namkubali sana Fabrice.
Fabrice Luamba Ngoma.
Mzuri, Fabrice mzuri, afu yani wachezaji wa quality yake anapiga sana penetration pass, afu amenyanyuka amepanda juu hivi. Nzuri, mara nyingi sana kuna vitu ambavyo huwa haviendani. Mbio na mtu mrefu haviendani. Mtu mfupi ndo anakimbia zaidi. Unamkumbuka Kichuya?
No.
Kina Ngasa unawakumbuka wote. Mtu mfupi lakini sasa yule anapiga ndio mahatua makubwa, lakini yani kuna anajua namna ya kujitanua atengeneze umbo lake lionekane kubwa, hata mchezaji nini kama ni kipa anakuwa kidogo na wasiwasi anavyokuwa attacked. Lakini pia of course kama nimesahau, of course kuna kiungo punda Mzamiru, mimi naona kama aishagi. Yani Mzamiru of course ile issue yake ile ya pasi ni tatizo, lakini kwa nafasi yake kama holding midfielder nadhani anafanya kazi yake. Hivyo vingine tuwachie kina Ngoma watafanya, kina Mavambo watafanya. Ehe, kwa hiyo bwana pale juu kuna Kibu. Alafu hapo manake kuna vijana ambao hatujawataja kabisa wako nje, kina Saleh Karabaka.
Hujataja ua hapo kina Karabaka.
Yani hapo sijafika kina Aua namba 10 namba 9 huko. Sijafika, yani hapa nazungumzia hao wa pembeni hao. Yani brother timu ipo. Sawa. Ahoua jana juzi tumecheza ule mpira na ile striking force, na mimi nilimuelewa sana kocha kwa nini hakumwanzisha Mukwala. Mukwala naamini ni mimi naamini Mukwala ni mtu wa kusogea sana. Afu kocha siku alikuwa anataka mtu wa kusimama. Na ndio maana naamini sana kocha ameweza sana kuzungumza na wachezaji. Sababu unaona kama Mukwala yuko nje, alafu hana wasiwasi. Unajua kuna yule anataka kusimame, yani hana wasiwasi, is very relaxed. Kitu nzuri sana mi Mimi nilipenda. Yaani mimi kimsingi nina imani sana na kikosi tulicho nacho, na imani na uongozi, lakini pia na imani sana na timu na kocha.
Kocha.
Naamini kama, yani naamini katika kipindi hiki tumekuwa na makocha wazuri, sipingi, ila Fadlu ni moja kati ya makocha wazuri kwa sababu brother yule Balua angekuwa kwenye timu nyingine asingefanya. Oh, tumemwona Balua ndani kwenye mechi ya timu ya taifa, kwenye mechi ya timu ya taifa tu.
Timu taifa kidogo.
Unaona, lakini kuna kautulivu fulani hivi kanakuwa akapo. Mimi naamini hata rafiki yangu Ahmed Ali alikuwa anasema alikuwa anamuona anafanyaje fanyaje mguu akaanza kumlaumu. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unakuwa unakosa imani na mtu kwa sababu unajua uwezo wake alivyoanzia, lakini pia hapa amekuwa na mechi mbili tatu ambazo hajafanya vizuri. Lakini naamini kwamba wakati anaingia kocha alimpa majukumu. Pale wewe nenda kafanye kitu fulani. Wale wanaingia darasani wanakula shule, yani mimi kimsingi Simba imenisuza sana roho, especially juzi. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Na nawaombea kwa Mungu tufanye vizuri sana. Tufanye vizuri sana. Unajua Yanga kuwa juu haimaanishi Simba iko chini. Ni kwa sababu sisi sasa hivi tumejirejuvenate, tumejivua gamba, tumeanza moja. Lakini brother, kwenye kuanza moja ziko timu nyingi. Man U unajua alikuja kaanza moja, lakini ana struggle mpaka sasa hivi. Simba kaanza moja lakini ana performance ile na akacheza na nani?
Hilo nalo ni.
Bro, wala so walicheza Zanzibar wale. Walipiga mtu nje ndani wale. Sasa wao kwao wameshindwa kutufunga. Pamoja of course na attempts zote walizofanya, nafasi zote ambazo walikuwa wazipate. Lakini mkuja hapa. Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi.
Leonel Ateba.
Ateba.
Ona kazi. Meddie Kagere huyu au? Au Mayele huyu?
Hapana.
Au yeye?
Ateba ni Ateba, lakini nadhani kwa sehemu fulani hivi lile pengo tulikuwa tunaliwazaga la Boko kidogo linaweza likaja kwa Boko tumekuwa naye na heshima sana juu yake, ila naona kijana ameleta sura kidogo inayofanana na ya kwake. Yes. Sijui kama wachezaji wa huwa wanaongea wachezaji wa timu pinzani na timu pinzani kuulizana ushauri, lakini kwa sababu Boko ana experience zaidi ya ligi ya Tanzania, inaweza kawa pia lugha changamoto, lakini kwa namna moja au nyingine wajaribu kuzungumza. Mimi napenda sana maelewano, negotiations. Mimi ni wakili lakini pia sishauri sana watu mahakamani, ni kuburuzana. Mwisho wa siku tukishapita mahakamani tukitoka hatuwezi tena kukaa tukaongea na kwa tumeshavutana, lakini tukae tu negotiate vitu, yani unajua vina amicably, yani mambo yanaenda vizuri. Kwa hata wao sisemi wana kesi no, yani kwamba hata kama ni timu pinzani basi wao wana uwezo wa kutafutana kuongea, bwana hivi ikoje? Nakumbuka kwenye mechi yetu ya ufunguzi ile ya siku ya mnyama ile Simba Day, lakini pia kwenye ngao nakumbuka Ahoua alikuwa anazungumza na Aziz Ki, naona si wanazungumza lugha moja, alikuwa naona alikuwa kana bwana Bongo labda sijui alikuwa anazungumza nini, lakini na just imagine kwamba bwana anaambia bwana Bongo bwana utakuwa pale ucheze vile ucheze hivi, vitu kama hivyo, wale timu pinzani tena rivals wakubwa wa Tanzania, lakini wakizungumza vile ni kitu nzuri, inavutia. Mimi nitasema tu Simba nguvu moja, lakini nawaombea sana ubaya ubaya, nawaombea
Naombea sana. Kwa sababu nimeambiwa ni MC, nataka nikupe mic yangu alafu wapeleke mabibi na mabwana wakachukue chakula.
aya.